Serikali imeombwa kuielimisha jamii kutambua kwamba kivuko cha waenda kwa miguu eneo la Buguruni hakipaswi kugeuzwa kama ni eneo la maficho ya watu wanaofanya vitendo viovu, na badala yake ni kwa ajili ya kusaidia jamii kuvuka kwa lengo la kuwaepusha na ajali za barabarani. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wananchi pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Sam Nujoma kutokana na kuwepo kwa madai kwamba kivuko hicho nyakati za usiku kimekuwa kikitumika tofauti na malengo kusudiwa, ikiwemo vitendo vya ngono, huku vijana wasiokuwa na ajira wakionekana kutumia muda mwingi kukaa juu ya kivuko hicho.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba watu wanachoambiwa kwamba hamna kukaa darajani, hiki ni kivuko cha kwenda kwa miguu. Ndio maana kwamba mtu anakaa bila sababu yote, mtu kakaa masaa mawili matatu amekaa tu. Sasa inakuwa sio vizuri kama hiyo.
Taarifa ya kwamba kivuko hiki nyakati za usiku pia kinatumika kwa wale wadada ambao wanauza miili yao, hilo nalizungumziaje?
Ni kweli hilo swala hapa katika kipande hichi cha Buguruni hususan hapa darajani hilo swala lipo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa hususan katika jambo hilo mimi naona sio jambo zuri. Na nathibitisha hilo jambo nilipo hapa darajani linafanyika hivi.
Mimi nashauri serikali itoe elimu tu kwa wananchi kwa ajili ya waweze kuelewa kwamba sehemu ya njia ni kwa ajili ya kupita wananchi na kivuko ni kwa ajili ya watu kupita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na si kufanya kwamba ndio sehemu ya kukaa na kufanya mambo yao.